Guys, welcome to our channel. This is Mercy, this is Sam. Oh, inaweza pia kuwa the other way round. I am Sam, he is Devin. Yeah. Karibuni sana, tunajua tumewaeka. We are so sorry. Aki, mambo yamekuwa. Hey, we've had lots of things.
English.
Like we've had any vitu zimefuatana tu hivi. So that's why tumekaakaa sana bila kuupload, but we are back and we are back with a bang. Hatutaweka tena. By the way, have you subscribed to our channel? Do you watch our videos? Kindly subscribe to our channel, watch our videos, start with the previous videos before you come to this one. Like our videos, comment, tell us what you like, tell us what you'd want us to do, and also share the link with your friends and your loved ones. Sama babe.
Yo, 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 yo. Keep subscribing, keep commenting, keep liking.
Yeah.
Shout out to all our followers, all our fans. Hey, tuko na fans.
Yeah.
Shout out to Akai. Hey, mazee, shout out to you. Nilikuwa nimepromise kukupatia shout out. Shout out to you, our loyal follower.
Yeah.
Alafu na wengine, asanteni sana for the support. Welcome once again to our YouTube channel, to this story. Every time you see us, we have come back with a story. Did you watch our engagement video? How was it? Kuna watu walikata vitunguu huko, kuna watu walikata nyanya, kuna watu waliamua tu wakaushe. But ni sawa. But how was it? Give us your feedback. Now I have a question. So what happens? This goes to either of you, maybe a boy or a girl or a man and a woman. What happens, or what do you do when your partner has just engaged? You know, he has proposed to you, and then oh, umekubali, you said yes. As a woman now you said yes. As a man, the lady, of course, unajua mlikubaliana, and then now because you have now engaged, either of you, maybe the lady or the man, goes ahead just after the engagement and cheats on you. Yeah, so what happens? You've just engaged your partner. The two of you are now into engagement.
Alafu shetani anaingilia kati.
Alafu shetani anaingilia kati, alafu mmoja wenu ana cheat. Now as a guy, you are the good one, and now the lady cheats on you. Or as a lady, you are the good one, the man cheats on you.
Yes.
What do you do? Will you return the pete, the ring, the engagement ring? And as a man, will you now count it down? Ama what happens?
Na ni immediately after the engagement, like just a month or two, then the nigga decides to cheat. Like hajawai cheat, but he decides, we're not saying it happened to us anyway, but he decides to cheat. What do you do, lady? Do you give back the ring and, you know, unarudi soko? Ama tu, okay, he's just my guy. Ama do you cheat back? What do you do?
Now, we said we are going to be real. We are going to say the truth here. So now, you know, I love this woman so much. This beautiful baby here. Now, this is what happened. After that engagement, of course, we started now planning, and, you know, there are very many people who came, and we talked about the wedding, and we said this year we're going to make it happen.
Yeah.
And so, yeah, but now listen, it's important to also understand, once you announce that thing, forget about getting into it. Once you announce marriage, it's warfare.
Yeah.
Once you do it, it's warfare. And I remember during that celebration, that event, I remember I said, of course, I took the whole speech huko mbele, but I remember I said, after that engagement, things are not going to be easy. Not like kuna kitu ilikuwa planned, but I knew. And so I told her just there in the meeting, and everyone was there, I said, now it's not going to be easy. Please pray for us. The friends that were there, please pray for us. Mazee, mtusaidie, mtusupport. Vitu zisiende hivi hivi. Now, tukawa tumeannounce harusi inakam ku happen.
Shetani akasikia. Shetani ni nani? Shetani ni nani? But anyway, we got into it, and then that was in January.
January.
January, February, March, I think April ama somewhere around there, something happened. I think she hapo yeye anaweza isema vizuri. Anaweza isema vizuri.
No, it's so okay, let me go back kidogo. We had financial issues. We were straining, alafu pia penye our shop was located kulikuwa na some insecurity, so we decided to close our shop. Tukatafuta tu hao. Remember, he didn't have a house, so tulitafuta hao so that ye astay hapo na pia mimi nikuwe na bekia hapo. We guys, it was a big house, by the way.
It was a big house.
It was a one bedroom, lakini very big.
No furniture.
Like, the only thing we had in that house was a mattress na nguo zake na vitu za biashara.
Na oven. Kwisha.
We didn't even want people to visit us, and you people, you like visiting us.
Nothing.
But that time we didn't. Okay, it's not like we don't want visitors or what, but at that time, situation ilikuwa, alikuwa ananiambia, "Aki, unajua leo kina nani wanakuja," and I'm like, "What's wrong with you?
Hey, your time bana ilikuwa tricky.
Nini nakusumbua? Unataka kuniaibisha?" Because you know kitu kama hiyo, at the end of the day aibu inarudingi kwa mwanamke. Like, aki kwa nani hakuna. We didn't even have seats, you people.
One time I remember I told her tulikuwa tumeenda mission mahali. Nilikuwa nimeenda na my spiritual dad with a certain team. So ikakuwa twende kesha Must. Wale wenye wanajua Must. Tukaenda Must, ikawa twende kesha Must. So nikamwambia, because huko tulikuwa na a very long day, we were ministering the whole day, we didn't have time to freshen up, we had to go back to that kesha, and I was to take my father there to minister, my father in the Lord. So my father akasema, "I think I want to freshen up and I will freshen up kwa nyumba yenu." I was like, "We, okay." And then immediately nikamtafuta nikamwambia sasa, that time alikuwa bado hajarudi kwao. I think alikuwa na bake keki fulani hapo, and then no, ilikuwa tuende pamoja hiyo kesha.
Tulienda kesha pamoja, tukatoka pamoja.
Yeah. Nikamtext nikamwambia sasa I'm coming, but I'm not coming alone. Nakuja na mzee na some few people. Hey! Sema stress kupiga mama hapo. Sasa watakaa wapi? Sasa watakula nini? Because unajua nyumba ya bachelor vile huwa inakaa tu. It was just messy and all that. Yeah, so.
Yeah, so guys, tukahama, we went to that house. Okay, at least we had a place to stay, to sleep, and you know all that. Hey, I did not know that kikulacho.
Ki nguoni mwako. Ki jirani.
So this, hey, kikulacho kijirani, I swear. What? But you guys should not use our stories against us.
No, you go ahead and just do what you want to do.
Ni yaliyopita. So this guy introduced me to a certain lady there, penye tulikuwa tuna stay sasa, and told me, this is Lady X, she's my friend's, sijui what, like story tu kaa hizo. So mi nikajua, huyu ni dem tu ni beshte yetu. Hata mi nikamwembrace, mi hata nikawa namsalamia, tupitani kwa stairs.
Ana ubaya.
Kumbe, you guys, I used to leave the house, paka akitoka, panya, panya inatawala, not inatawala, you people.
Ana
So it happened that, so these guys, me, I don't know what they were doing. He can say better. But now it happened that kuna day fulani, so chali ya huyo dem alikuwa na chali. So chali ya huyo dem alikuwanga na track simu ya huyo dem. By the men, that's not a good thing to do. It is not a good thing to do. If you have trust issues with your lady, if you have trust issues with your man, cut, yes, cut your relationship.
fix it or break up.
Because ikifika point ya kutrack messages zake, ikifika point ya kutrack WhatsApp yake, that means trust yako iko at negative. Negative, hata si zero, iko at negative. Na I don't think there is mko na any business kwa hiyo relationship. Hamna business yoyote. So ikifika point yenye unafeel ni kama, hey, inafaa ni track messages za huyu msee because nafeel ni kama ananicheza, kata hiyo kitu. Kata hiyo relationship, hakuna penye inaenda.
Hakuna relationship hapo.
Hakuna penye inaenda. But okay, I was lucky, that guy alikuwa ametrack simu ya demu wake, nigga didn't know. So walikuwa wanafanya mambo yao, wanamaliza, wanaanza kuchat, kuchat, kuchat. Na the messages zikiingia kwa simu ya huyo dem, zinaenda zina reflect kwa laptop ya huyo msee. I don't know how it's done. I don't know, I don't want to know. So guy, he texted you, right?
Texted him akamwambia, so naomba unisaidie namba ya Mercy. Then he was so mad. You agitated like.
Sikuwa najua ni nani. Juu mimi unaona wale wasa wanakujanga zile za hey ni aje, and then ajiintroduce and then anaanza kuitisha namba ya msee mwenye ako close kwao.
By the way, my man anapenda introduction. Ukianza tu kumtext na namba yako, full introduction, body size, length, yote.
Forget, forget, forget. For real, by the way, ukikuja na hizo mahai hai na ukose kusema wewe ni nani na nini unataka, forget. Mi tu nitakuachanisha hapo. So I was like, we mbona unaitisha namba ya demu wangu na mi sikujui? Akaanza kuniambia, oh, mi ni client wa your lady, ninatoka Busia, so nataka kuweka ku place order, nijue vile tutapatana, ninakuja tao, nataka kujua vile tutapatana na we.
I'm a client. Order ya cake, guys. We bake cakes.
Yeah. So mi immediately before nimpatie namba, nikamkujia, nikamuuliza, do you know this guy? Akasema hapana, but nikamwambia nimepeana namba yako juu anataka keki. But it's also good to be spiritually sensitive. I sensed something and I knew this thing that huyu si client, huyu ni msee mwingine. Immediately I knew it. And then nika text ule dem. Tulikuwa tuna flirt. Well, I'm not afraid to say this. I think you should also pick a lesson out of this. So nikajua hapana, nikatafuta hiyo dem, nikamuuliza, unajua huyu chali? Akasema namjua. Nikamuuliza ni nani? Because I knew huyu ni chali ya huyo dem. Si ati nilikuwa nimewahi kutana na yeye ama aliniambia, hapana. So akaniambia this is my guy. I was like, oh, okay. So nikamwambia this is what is happening. Kumbe hiyo time kila kitu na tunaongea huko, huyo chali penye yako ana receive na anatumia mama screenshots zote zote,
Another time he was not in Kakamega.
na siko Kakamega.
Alikuwa ameenda Nairobi.
Yeah.
He had gone to Nairobi. He was to go to Meru, I think, the next week or something.
Hey.
Guys, kichwa yako ishairuka. Hey, guys. Ushaiona nika unaona kitu. And at that time monkey hizo messages zinanipata niko hosi, nimewekewa drip, nilikuwa na kimalaria na I think typhoid. He didn't even know. We, nilisikia nika kichwa inaruka. Nilisikia ni kama yani aki, I think ni God hakutaka akuwe around. Juu angekuwa around na mimi na matempas zangu za ujinga, aki, I don't know what could have happened.
Juu sikuwa nimewahi, by the way, sikuwa nimewahi cheat before. This was the first time. Na mi I think nilikuwa namwambia mimi siku nitacheat utanipata. I think juu mimi na kucheat, tricky.
Yeah.
So hiyo day nilishikwa. Sasa ndio huyo awaeleze mambo jinsi yalienda.
Hey, you people. It was bad. It was bad. The first person that came into my mind, hata kabla nimwambie nimekushika, you're cheating and all that, the first person that came into my mind was our spiritual dad. Aki, dad amepitia vitu mob, yani. I just called him.
Manze.
I didn't want to cry. By the way, I was acting so strong at that moment. But the moment nilimpigia tu, nikamwambia dad, Sam ana cheat. Akaniuliza, what do you mean? Nikamwambia dad, niko na evidence, niko na messages nimetumiwa. Guy, nili break down. Nililia like kama mtoto mdogo. Unajua vile ukiwa na shida then you call your mom or your dad and you just, ukisikia tu sauti yao, the way you break. Nili break. Akaniambia just relax and send me the messages. Hata sikutaka kujua hizo messages ziko na nini. Sikutaka kujua ziko na nini. Nilimtumia zote. Sema kuchoma.
Zote vile zilikuwa.
Sema kuchoma.
Zote.
Nilimtumia hizo messages zote vile tu zilikuwa zimekuja, sikuficha anything, sikuweka emoji, sikupaint chochote. Hivyo tu vile zilikaa ndo vile nilizituma.
This time tumeengage. Actually tunafikiria harusi. So mzae akatumiwa.
Anapanga kuja kwetu na amecheat.
Hiyo time napanga kuenda kwao. Alafu ametumia mzae hizo nini zote. Then mimi niko hapo. So anakuja kwanza kuniambia nitakushtaki kwa dad kama ashanishtaki tayari. Nikasema sasa hapa acha pia mimi nijipeleke nijishtaki. Nikajipeleka kwa mzee. By the way, kuwa na kawe ni dem, kuwa na msee unaweza uko sure ukiripoti chali yako, chali yako atatulia hivi. Hata leta meno hivi nje. Because I know how men can behave. I'm a man, so I know. I know how men can want to be so defensive and to defend their mistakes and all that.
So find someone mwenye it will be hard for this man to start some tantrums and stupid things. Hapo penye atatulia hivi. Let him be a man under authority before you start hizo vitu zenu za mnataka kufanya.
Yeah.
And also, as a woman, as a man, ensure that your lady also has somewhere she can be accountable. Akiitwa pale, anajua hapo akiitwa hawezi inua mkono, atanyamaza hivi asikize. It will help you. So mi nikajishtaki and it was tough, it was bad. But now mama amekasirika, mimi nimeshindwa, nitatoka Nairobi aje nikuje nikutane na yeye nianze kumbembeleza nini nini. But Sam, do you regret? Well, I don't want to say I regret. I want to take it as an opportunity for me to learn. It was an avenue for me to learn some things. If that thing would not happen, there is a part of her that will not come out that time. And it was important that even as we plan to settle down, that part comes out so that nijiulize, niko ready kukaa na hii part ama tunaweza work nayo ama nitoke mbio, you know? And then, well, do you regret, by the way? Okay, what goes through your head?
Well, before I say kama na regret, so yeah, nikamshtaki, ikakuwa kesi. Mimi I'm crazy, you people. Okay, I used to be crazy, right? I'm not crazy.
Mungu amemsaidia.
So nilienda hadi nikashtaki huyo dem kwa baba yake. Nikaambia
Yeah, by the way.
budake ndo alikuwa caretaker wetu, you see. So nikaenda nikamwambia, sasa wewe ni caretaker wetu, wewe ndio lady is messing with my man. Like
Aliwaambia mtoto wako ananyang'anya watu mabwana.
I told him that. That man was stressed. Lakini he was remorseful. Mark you, the lady was not even, she was not like remorseful. She was just like, ah, it sha happened, pole. So I was like, kude, mtafanya nini nitampin down? Nikasema acha niende kwa babake. Aki, it was not a good idea, you guys. That mzee was stressed, super stressed. Yeah, so ilikuja ikapita. Ni hurt. Nilikuwa naenda hivi shop. Nashindwa hata kubake keki, najifungia tu. Napiga nduru, napigia our spiritual mom, Mom Kathy. Napigia Mom Kathy, namwambia, Mom, sitaki uongee, sitaki uni advice, shika tu simu. Then napiga nduru yangu hapo 10 minutes clean. Nikimaliza, I'm fine. Nimepoa kabisa. Naendelea na shughuli zangu.
Shout out to you, mom and dad. Asanteni sana sana sana.
Kama singefanya hivyo ningekuwa na depression. Juu sasa unaona home inabidi ni paint tu picture tu, tuko poa, hakuna issue. But ilikuwa inafika time, it takes, yani inakuwa too heavy mpaka my mom is like, what's wrong with you? You're so absent minded, you're not eating, you're not happy, you don't want to interact with us, unaingia kwa nyumba unaenda kulala, umeachwa. Alafu my mom, my biological mom, instincts zake zinakuanga always right, always right. Mamangu hajawahi fail. So the first thing she asked me, umeachwa, umeachana na Sam? And I'm like, namjibu nini? We are engaged. Siwezi mpea hii story, itachafulia huyu msee jina, unaona? Mimi nimekucover up wewe.
Sana manze, thanks.
Yeah, so nikiwa home ilikuwa inabidi nikuwe strong. Nikitoka hivi kwa mlango ya home, yani nina yumba yumba, natamani tu nifike place niko peke yangu nilie. It happened hivyo for almost 2 weeks. I was breaking vibaya. I just texted him, nikamwambia, by the way, you know what? I'm going to cheat. And guys, I cheated.
Bad idea.
Ai, nobody has ever known.
Bad idea.
Hakuna mtu ashaijua hii haki.
Bad idea. Never do that.
Juni wewe ulifeel vibaya sasa.
Never do that. It is not helping.
Lakini it's true.
It doesn't help.
Usilipe mabaya kwa mabaya. Aki, lakini okay.
It doesn't help.
I'm not saying this kwa bad faith. Lakini mimi it kinda ili fasten healing process yangu.
Bad idea.
Like oh, ilifanya nika heal mbio mbio. You see, mbio mbio.
Please don't follow this. Bad idea. Get it from me.
Okay, msifanye hivyo. No, msifanye hivyo. By the way, it's not a good thing. But thing is, ilifanya nika heal haraka. Okay, msifanye hivyo. Don't do that. I have not said they should do that. But ilifanya tu nika feel satisfaction fulani yenye hufai kufeel. Msifanye hivyo, ujua utafeel vile nilifeel. God atakuchapa kiboko. Na after nimecheat, nilimwambia ujue nimecheat na nimecheat na this person. Ay, pathetic.
That is so bad. Yeah, so guy stayed in Meru. He went to Meru to minister. Then he came back to Nairobi. I think alishindwa kuja home. Alishindwa kuja home kabisa. At that time tulikuwa poa, mimi nilimwambia, mimi nimekusamea. Tulikuwa poa. I wanted to see him, hata nikawa nimemiss sana. But he just didn't want to come home.
Bana, nilikuwa na mauoga na it was crazy. It was crazy. So finally nikakam. Because niliona, nilipimia nikaona kumetulia kidogo.
Yeah.
So I came back. And unajua brother, lazima utafute vile unajipackage kuomba msamaha. So nikajipackage, nikatafuta chenye ningetafuta with the little I had. Nikakujia mama hapa. Nikampatia chenye nilikuwa nimekaa nayo, and then I apologized. Hata the moment aliniona hivi, I think alisahau hizo vitu zote zilikuwa zinafanyika.
Hey, niliscream.
The moment aliniona hivi. So nika apologize. I still apologize to date.
Alikuja kama mwili inatetemeka.
She's here. I still apologize to date. I'm still sorry for all that happened at that time to date. But the good thing is she found it easy now to forgive me and to let go. And that is one thing I said, this is the woman I want to settle down with. Because wanawake wengine huku nje. Najua mwingine mwenye alichoma documents za chali yake. Alichoma documents za chali yake juu alikuwa amecheat. Unamjua? Unajua, nilikupigia hiyo story. Nilikupigia? Kuna But guys, that was how things now began to unveil. Na ikakuwa tricky kidogo, but it was a learning process for us, just to get to know who this guy is and who this lady is and what some things that we can fix before we get into that, a lifetime marriage or rather relationship.
Process. Yeah.
Because now marriage, kitu kama hiyo ikihappen kwa marriage, hakuna vile tutasema ati we are now breaking up ati nini, because it's a vow before God and before men and before everyone, and it's still death do you part. I'm not saying if it's a toxic relationship you stay there.
Mm-mm.
If it's a toxic relationship, maze, save your life.
Murife.
Just save your life. But before you get into it, fix.
Yeah.
Angalia kwanza, gauge. Ukiona utakaa sawa, enda uoane. Lakini mimi nakwambia ukweli, ikiwa ni toxic relationship, wacha tuishe saa hivi. Vile unanisikia saa hii, wacha tuishe. Usingoje Mungu akuongeleshe. Ni mimi ndo nakwambia wacha ishe. And then find someone ambaye you'll be able to balance things and just do life well. Okay?
But for the ladies, I also have a word for you. You know when you enter a relationship with someone, unajua abilities zake, unajua strength zake na weaknesses zake. Unajua this guy anaweza fanya this, this guy hawezi fanya this. Na nikifanya this itakasirisha huu msee na itampush to this limit. So I think hiyo kucheat kwake is because we had had issues hiyo time.
Oh.
So many issues, and I think somehow I pushed him.
Oh.
You know, ile unapushingi msee away, then ana find solace kwa msee mwingine. Yeah, so don't push your man or your lady sana. Kuna ile push yenye iko necessary, kuna ile push yenye iko healthy, yes, but kuna ile push yenye una push msee sana mpaka anajifanya anafanya vitu zenye hataki. So at the end of the day inabaki fault yako and there's nothing you can do about it.
Wow. Oh, wow. That's deep. That's deep. Yeah, because I remember tulikaa chini after all that.
Yeah.
Tukakaa chini sasa kuanza real talk. Real talk. No faking anything, real talk, no emotions. And so she was like, lakini baby, honestly, just tell me what happened. Why did you do that? And man, very many things came up. Na tukarealize, oh, sometimes si ati ni juu mtu anataka kufanya. But ni juu tu atmosphere yenye mse fulani amempatia inampush to that extent. Man, sitaki kuongeza kitu amesema. That was so deep and I hope you get it. I hope you get it.
So have you ever cheated? Yes, we have.
Yes, we have.
Tukidate.
We have.
Yes, we did.
We are not proud of it.
Oh, tukiwa engaged.
Yeah. We are not proud of it, but we learned.
We're just human. We're just like you.
Yeah.
Like, I know people watakuwa like, and he's a pastor, so what?
Yes, I'm a pastor, born again.
Pastors are human.
I'm born again. I love the Lord. Na ukikuja I lead you to Christ.
They are human with human hearts.
Yeah.
Yeah.
Sure.
But okay, we're not proud of it again.
Yeah.
We kama tungerudisha time nyuma, tungerudisha clock nyuma, I don't think kama vitu zinge happen hivyo vile zili happen.
Yeah.
Hange cheat, na probably kama atange cheat, singe cheat back.
Yeah.
Na tunge find a wa you guys, those who view my statuses, aki, I'm sorry. We aki, I promise nimemature, 'cause that time, hey, simu yangu ilikuwa tu kidogo ipasuke. Unaonanga ile ya share your status, eh? With these contacts, like
Except
except my mom, dad, like any family member apart from Barbara and Bina, au pekee ndo walikuwa na view. Wa vitu zenye nilikuwa na post hapo na mahasira, like hey, town yote ilijua mama yangu.
Kakamega yote. So mi niko Nairobi, calls zinakuja tu. Hey, bro, rada.
Yo, sir, something else, ladies, when I think this is mostly to ladies, when you're having issues with your men, keep it out of social media. Social media doesn't forget. Social media doesn't forget kabisa kabisa.
Wow.
Alafu kuna wase wenye wako social media wanatamani hiyo mkosane, wanatamani tu waone tu siku moja saa ameweka Masi wamekosana, ameweka. Alafu word ina spread kama moto. So when you're having issues with your guy in your relationship, in your marriages, that is something I learned.
Wow.
Keep it out of social media. Ni heri yeye huanga na behave in a very funny way. Tukiwa na issues hapo sasa ndo ata ama mtajua. Ana post memes. Imagine ana posting memes.
Yeah.
So I think nili learn from him kinda, though I'm still struggling with social media.
Social media.
I'm still struggling with that.
No, but I think that's a very important point, by the way.
Yeah.
Social media will never fix your marriage. Social media will never fix your relationship.
Yeah.
Never. And like she has put it, social media never forgets.
Forget. True.
Never forgets. So be careful with what you say. Be careful with what you post, because that will determine the fate of your relationship.
Yeah, it's true.
Unaget? Kaa chini na chali yako ama demu wako na mfix hizo vitu chini ya maji. Don't expose it. I think that is one thing tuliambiwa pia kwa counseling as we were preparing to get into marriage.
Counseling.
What happens here stays here. Hata hamwezi jua. So yeah, I think that's important for you to pick. We hope to come back next time with more. Hatutaweka, by the way.
Yeah.
Thank you so much for your support. Thank you so much for watching this video. Keep sharing, keep commenting, keep subscribing. And hatutawaangusha.
Share, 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 share. You know, I find it weird how sisi, like, niseme tu watu wa tauni yetu, they find it so comfortable watching somebody from South Africa or somebody from Nigeria. But then when it's somebody from Shikangania kama sisi, it becomes so hard kushare, so hard kuwatch videos zetu, probably because you've heard our stories. But it's just about supporting us. Ni kutusupport tu. Si mnaelewa mambo ya YouTube. So kindly share, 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 share and subscribe. We love you. Till next time. Bye.